Sema sifa ya shujaa, anajua kuendesha magari ya aina yote, vifaru vya aina yote, ndege za aina yote, helikopta za aina yote, yani kila kitu anajua kutumia. Ajua kutumia kisu, ajua kutumia upanga, ajua kutumia shoka, ajua kutumia silaha, ajua kutumia kompyuta, ajua kutumia kila kitu. Mwambie jirani yako, unajihusisha na kila kitu.
Unajihusisha na kila kitu.
Atapigania familia yake, atapigania jirani, atapigania kila mtu. Haijalishi ni mdogo ni mkubwa, yeye amejitoa mhanga, ni askari. Kwanza maisha yake alishayasahau. Kwa anajihusisha katika kila eneo linalohusiana na kuokoa. Iwe atakutana na moto, yeye ni askari lakini hahusiani na mambo ya kuzima moto. Amina. Lakini anaitwa shujaa huyu. Hii mambo ya moto mimi hainihusu, lakini kwa maadamu ni askari. Amina.
Amina.
Lazima tu atajihusisha, atajaribu, atafanya, lakini hata kama atashindwa, lakini amefanya. Ataenda atapambana na ule moto. Kwa nini? Kwa sababu hata kama hajaingia, hayuko kwenye kitengo cha moto, sio askari wa moto, zima moto, lakini atajihusisha tu ili mradi akisha amefight, ameokoa maisha. Kwa nini? Kwa sababu ana sifa tu ya kuwa askari. Wakristo wengi ni watu ambao wanaangalia sehemu ile inayowahusu hiyo tu basi, lakini mambo mengine yanayohusiana na mambo mengine, mambo ya kanisa, mambo mengine haya yanamuhusu mchungaji, haya yanamuhusu fulani, huwa hawajihusishi kabisa. Ili hapa linahusiana na mimi hiyo hainihusu huko. Lazima ujihusishe na kila kitu kwa sababu wewe ni askari.
Amen.
Iwe ni ushuhudiaji, anakuambia mimi sio mwinjilisti bana. Ushuhudiaji ni kwa ajili ya wainjilisti. Na unapewa mtu kabisa, huyu hapa unapaswa umuongoze sala ya toba aokoke. Unasema nasubiri mchungaji aje ndiye amuongoze sala ya toba. Unapomshuhudia mtu hata kama ni wapi, pale pale ameamua kumpa Yesu maisha, usisubiri kuanza kumchukua kumleta kanisani. Hapo hapo pigize makoti, mwambie sema Bwana Yesu naja kwako. Iko siku atakuita, oh, baba yangu wa kiroho ni fulani, alafu ndio unamleta kanisani. Sababu huwezi jua wakati ule unasafiri kuja naye kanisani, huwezi jua atafika au hatafika. Tuko pamoja? Wala huwezi ukasema mimi hii kazi, mimi sio mchungaji kwa sababu hii sio kazi yangu, hii ni maadamu wewe ni Mkristo umeokoka, ni askari. Amina.
Amina.
Unajihusisha, lazima uhusike. Hautasema tu hii ni kwa ajili ya kiongozi wa kanisa ndio inawahusu. Ni mpendwa jirani amepata shida, lazima umtembelee. Wewe ni jirani alafu umeokoka na ni mko pamoja. Usisubiri tu na kukaa kwenye kikao kile. Wewe umemtembelea pale, mnakaa kwenye kusema sasa kwamba yani jamani viongozi wa kanisa hata wajaja. Oh jamani jamani viongozi wa kanisa hawa, oh mchungaji hata hajaja, hata hajaja kumuona. Lakini wewe ni wapendwa, mko pamoja. Wewe pia ni askari, ninyi ni maaskari. Amina. Huyu anapigana, wakati mwingine anapigana upande mwingine, wewe uliyeko karibu na yule mnabebana. Kapigwa mguu, hawezi kutembea, risasi ile imempiga mguu, wewe unaweza kumuokota. Usisubiri mpaka nani koplo nani yule kiongozi mkuu ndiye aje amfanye nini, amuokote. Wewe unajihusisha. Mwambie jirani yako, husika na kila kitu. Sema amina. Ukija kanisani unagundua kule chooni kuna shida, hakuna maji, na umeingia wa kwanza pale, umechungulia pale, umeona kabisa, na ulikuwa na haja zako hapo. Unajua kabisa kuna mambo ulikuwa unataka kuyafanya, ukagundua hamna maji. Na kuna mahali ambako unapaswa uchote maji. Jihusishe, nenda chukua maji, weka pale.
Oh yeah.
Usisubiri tu muhusika wa chooni yuko wapi? Wote tunahusika. Husika na kila nini kitu.
Umeona kitu kimekaa vibaya mahali fulani, basi wewe unahusika kukipanga vizuri, sio unakiacha tu hivyo hivyo. Wewe ni askari.
Oh yes.
Kanisa likiwa na watu maaskari litaenda vizuri sana. Kanisa likiwa na watu wenye sifa ya askari, hilo kanisa litakuwa la ajabu sana.
Amen.